Safari! Safari! Mimi na Zanzibar, mimi na Zanzibar, alipo alipo. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu mstaafu, ndugu katibu wa habari, mwenyekiti wa jimbo, wanachama na viongozi wenzangu wa jimbo la Pangawe, salamu alaikum. Kwa sababu ya muda,
Wapinzani wetu wasikie salamu zetu za jimbo. Ndugu Chaki, karibu sana.
Shusha tanga, shusha tanga, safari, safari. Asanteni sana Mheshimiwa mgeni rasmi Jumba, Mheshimiwa viongozi, waheshimiwa wananchi, itifaki na pie ndio mwanachama na leo jabalo kwa kuzungumza na huyo mrembo eh? Maana nyamunje ichowe kwa huyo mrembo na maneno yangu na anazungumza jamaa wa Zanzibar, siasa si usheza, na siasa tunaitenda usheza, tukaitenda siasa Zanzibar inatoka, Zanzibar inakwenda. Lazima tushikamane Wazanzibari. Tukamba Makunduchi huyo, Mpemba huyo, Mkaskazini huyo, ni upuuzi mtupu. Sote ni Wazanzibari, lazima Wazanzibari tushikamane, tusijidanganye. Kuna watu wanajidanganya huko, sijui ya CCM, ya Chadema, ya ACT, ya sote ni Wazanzibari. Shida yetu Zanzibar, lazima tuikamate Zanzibar. Shida ya Zanzibar kila mtu anaiona mitaani, haina askari, haina dokta, haina mwalimu wa skuli, haina mfanya biashara. Sote jahazi letu moja. Zanzibar tunaumia, Zanzibar inakwenda. Muda tumepewa mdogo, lakini kwanza tuchoe kidogo, lazima tuseme Wazanzibari, kama CCM ingekuwa ina faida, jamani, tunasema siku zote sisi watu wa kusini tungefaidika sana na CCM, lakini shida ya CCM, shida ya watu wa CCM na watu wa sisi sio bwana, kuna kwetu. Tushachenji jamani, tushabadilika. Leo tembea barabara zote, barabara bovu iko Makunduchi na viongozi wakubwa wanatoka. Turudi katika mstari, tuikomboe Zanzibar. Hii ni mara yetu ya mwisho, kama tutafikiria mara ya mwisho. Tukishindwa tumeumia. Wana maneno yao, wana kura zao za maoni. Tukifanya siara utakuja kusikia kura ya maoni mbili au moja. Haya, tukija tukisema tushachoka, si tutaletewa moja, tutakuwa tumekwisha, hatuna maneno. Mimi nataka niseme kidogo tu, mimi mtu wa mapira, kombe la kimataifa walikuwepo JKU, sio waliingia klabu bingwa Afrika, walikuwepo zamani. Ndio Zanzibar hiyo, Zanzibar hiyo kwenye michezo. Leo matokeo yake baada ya wiki moja anatuletea Yanga na Ethiopia amani. Zanzibar iko hivi. KMKM na Miembeni wataenda kucheza uwanja kwa Mkapa. Zanzibar ipo hapo? Haipo. Hawachukui hao. Wanabeba hao. Baya zaidi na kusikitisha, juzi KMKM kacheza shirikisho hapa league final kugombea chama cha soka cha Zanzibar, KMKM na Chipukizi wamepelekwa Mau. Ana wenye kujua sheria, wenye kujua kila kitu. Kwa jamani, tujue kwa kutia kura, haina Makunduchi, haina mnani, mrembo urembo, basi tutafuteni nchi. ACT Wazalendo.
Ushindini wetu mara hii CCM hawapati kitu na majimbo yote. Ushindini wetu mara hii CCM hawapati kitu.
Ujinga ujinga sasa, ujinga ujinga sasa. Asante.
Iwe na iwe na iwe na iwe ushindi tutachukua. Na iwe na iwe na iwe na iwe na iwe itavyokuwa.
Sasa
Ni kweli eh? Ndio. Sasa kauli mbiu ya chama tulishasema kwamba wakiweka kura ya mapema tunafanyaje? Tunawasindikiza 28 na 20. Ndugu katibu wa habari, karibu.
Ehe. Makofi kwa wanapangawe wenyewe wote kabisa. ACT Wazalendo, kwa heshima kubwa sana, kubwa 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 sana. La pili, kuna watu wanapita majumbani kukwambieni mtoe vitambulisho vyenu. Kweli si kweli? Wakija majumbani, shughulika nao watu hao. Tumeelewana? Tumeelewana? Na jengine, juzi tulimsikia Rais wa Jamhuri akisema kama anahitaji kuona uchaguzi huru na hahitaji kuona silaha ama ya moto ama kijadi ikitumika, au sio? Jana wahuni wanaovaa masoksi jana wamekwenda Bububu sokoni usiku saa 3, wamewapiga watu na wameharibu mali za watu, wameiba mali za watu. Pangawe msije mkakubali. Sasa mama anasema huku watu watekeleze amani. Jana shughuli imeanza Pangawe, haikuishia Pangawe. Nazo habari nyia, jana usiku saa 5:30 wamevamia ofisi ya mkoa wa Magharibi B. Mnajua wamevamia, wamevunja ua kule nyuma na wakabandika mapicha yao wakakimbia. Tunamshukuru katibu wa mkoa amefanya juhudi, polisi wanafanya uchunguzi. Tunataka kuona uchunguzi wa wahuni hawa unaishia wapi. Kwa maana hiyo nini? Kwa hali hii watakuja wapi? Watakuja wapi? Pangawe, eh? Kwa hivyo wanapangawe, wakija wahuni wa aina yoyote wakaribisheni kihuni.
Hawakumbuki wanayofanya hata Mungu hayapendezi. Ama nazungumzia kazi ya polisi.
Leo Pangawe imetia fora, makofi kwa wanapangawe. Lakini shughuli zote hizi na sisi sote tulikoko hapa na walio majumbani, kesho chuma cha pua, rais anasubiri kuapishwa. Othman Masoud Othman atakuwa viwanja vya Zantex, mpendaye patachimbika sote. Njoo na ngoma zako, una gari ya punda, njoo, njoo na kila kitu, twende zetu Zantex. Tutakwenda Zantex. CCM washaufyata Pemba, washakimbia Pemba peremba, ukenda na Joho. ACT na viti vyake 18 vya wawakilishi na ubunge na madiwani. CCM tunamchongea dokta na wapenzi wake kiti cha mwali atakabidhiwa kule Pemba. Sasa baada ya kusema hayo, naomba sasa DJ mlete Babu Juma Duni kwenye jukwaa hili ili naye baadaye atuletee madiwani, amlete mbunge na mwisho atamleta mwakilishi, na mwakilishi atampa nafasi, atachowea kwa niaba yao. CCM jimbo la Pangawe, babu karibu.
Nitikieni basi ajibu nikaribishe. ACT Wazalendo, upigaji kura utakuwa hivyo hivyo. Vijana tusikilizane, vijana. Waheshimiwa, mimi nitachukua muda si mkubwa, lakini ni vizuri tukakumbushana kwamba jimbo hili ni jimbo la upinzani na lilionekana uchaguzi uliopita na chaguzi nyingine zote. Watu wa Pangawe mulithibitisha kabisa kwamba nyinyi mnataka mageuzi, na mnataka mageuzi kwa sababu mumechoka. Tangu juzi ninapopita huko niliko, nawaambia wananchi kwamba tumechoka, na tumechoka si kwa sababu nyingine, tumechoka kwa shida, tumechoka kwa maonevu, tumechoka kubaguliwa, tumechoka kupata haki, tumechoka na njaa. Waheshimiwa, huwa nawaambia na nyie watu wa huku ndio mtaelewa zaidi kwamba mapinduzi yalipotokea 64 yalitokea kwa sababu kulikuwa kikundi cha wachache kina watawala wengi kwa nguvu. Babu zenu na babu zetu wakajitolea, wengine wakapata vilema, wengine wakafa, wengine wakafungwa, wakaleta mapinduzi 1964. Na kwa bahati nzuri, ndugu zangu, mimi nilikuwa tayari nimeshamaliza darasa la saba. Kwa hivyo mapinduzi nimeyaona. Kilichobaki ilikuwa ni kushiriki tu, labda na mimi kuchukua mawe. Kwa hivyo najua sababu kwa nini mapinduzi yametokea. Mimi huwa nawaambia na sichoki kwamba katika vijana ambao wanajifaharisha kwamba ni mmoja katika vijana wa Afro Shirazi Youth League, chama ambacho kimeleta mapinduzi, tena si wa kuokota, wa mafunzo na ukereketwa, ni mimi. Kwa hivyo najua kwa nini mapinduzi yametokea. Mapinduzi yalitokea kwa sababu jamii yetu kubwa ikipata tabu kwa shida, kwa maonevu, kwa kunyimwa haki, Waafrika kubaguliwa, kufanywa sijui manamba, wengine tukiambiwa wamefanywa watumwa babu zetu, lakini mwishowe wazee wetu wakatukomboa. Sasa ndugu zangu, sasa tuna miaka karibu 70 tangu mapinduzi yale kutokea. Tumeendelea kuwa na shida, maisha yetu hayajabadilika, umasikini umetuzidi, ukosefu wa ajira ni mkubwa. Juzi nikieleza kwamba sababu ya umasikini kwanza ni kukosa fedha. Ukikosa fedha hupati chakula, ukikosa fedha hupati dawa, ukikosa fedha mtoto hendi shule, ukikosa fedha nyumba yako mbovu. Fedha utaipata ukiwa na ajira. Ajira iko namna tatu. Utapata ajira kwa kuajiriwa, edha na serikali
Au makampuni, au kama hukujiajiriwa utajiajiri mwenyewe kwa kuuza maandazi, kwa kwenda daladala, kwa kuwa na mkokoteni, kwa kuwa na bodaboda na mengi mengi. Au labda uwe familia yako nzuri, ugaiwe fedha. Sasa kazi hatuna, vijana hawana ajira. Ajira ikija ina famili za ukoo wa kifalme, hamupati. Kama huna kadi ya CCM huajiriwi. Utaona masikini ujiajiri. Kina mama huwa nawaona jioni, aidha wanakwenda pwani kununua visamaki wanakaanga, au wanafanya maandazi. Jioni wanakaa mbele ya mabarabara wanauza. Wanakuja askari wa mji, wanavipiga mateke, wanakunyang'anyeni, wanavuruga, wala hawajui kwamba mlikuwa mnatafuta kujisaidia kupata vifedha. Kwa hivyo ajira ya serikali hupati, ajira ya kujihudumia mwenyewe unanyimwa, huruhusiwi. Ukenda kutafuta haki zako hupati. Halafu ati tunajidai kwamba sisi tumejikomboa miaka 60 iliyopita. Kama tumejikomboa miaka 60 iliyopita, kizazi hiki ninachokiona mbele yetu hiki kingekuwa kina maisha ya maana. Lakini nina hakika, nilikuwa namwambia Bwana Omar, nikiwatizama hawa vijana na waangalia miaka 60 ijayo watakuwaje hawa maskini? Wana maisha gani hawa? Hawana matumaini, hawana matumaini kwa sababu wazee wao ni masikini, wazee wao wana njaa. Hivi sasa, juzi nilisema njaa inanuka mitaani, inanuka. Wazee wangu, mimi mara nyingine huwa natoa mifano ni migumu sana. Juzi nilipozungumza kwamba njaa inanuka, kuna famili moja ilikuja inanihadithia, ananambia, babu, unaweza kuamini namngojea jirani apike mchuzi, alafu mie nakwenda kumuomba nigaie mchuzi uliobaki na mie nikasonge vigali kwa watoto. Anaomba mchuzi. Eja mabalavo. Kwa hivyo tunaposema tunataka mabadiliko, hatusemi kwa sababu anayetawala ni fulani. Tunasema tunataka mabadiliko kwa sababu maisha ya miaka 60 yametutosha, ni magumu, watu wana shida. Tunahitaji mabadiliko ya uongozi, na uongozi huo utapatikana chini ya ACT Wazalendo. Tunaomba mwende mkapige kura, mkapige kura, muwachague viongozi wa ACT, muwachague OMO, muwachague wawakilishi na madiwani wetu, wende tukaunde serikali itakaoleta kubadilika maisha yetu. Maisha yetu hayawezi kubadilika kwa CCM. CCM wamefika daraja hawathamini hata maisha yetu. Watu wanapigwa mpaka wanauliwa, hakuna kesi. Husikii Huyu kakamatwa kwa kupiga au kuua. Yaani sisi imekuwa kama mtu anayekwenda kupiga ndege porini. Tunahitaji mabadiliko. Sasa moja katika kitu ambacho wengi wenu hasa watu wa ng'ambo, nasikitika kwamba munakata tamaa, munasema ati niacheni niseme kishamba, bwana Babu Duni hata tukenda tunapiga kura hela hatupewi, sivyo? Nyinyi twendeni tukapige kura, hamna sababu ya kukata tamaa. Sisi viongozi wenu, pamoja na mateso yote tuliyopata, bado tuko pamoja nanyi, kwa sababu tunajua kwamba safari hii inakaribia mwisho na Mungu akijalia inamalizika 2025 kesho kutwa. Lakini mnahitaji kwenda kupiga kura, hasa nyie vijana munadanganywa na vishilingi vya CCM wakisha hawapiti miaka 5. Twendeni tukapige kura. Naambiwa jimbo hili halina maji, halina umeme, halina barabara baada ya miaka 60 ya CCM. Munahitaji mupate mwakilishi na mbunge mpya alete mabadiliko. Nitampa muda hapa, ataeleza malengo yake. Anakusudia kuongoza elimu, anakusudia kutayarisha ajira makususi, anakusudia hata vyuo vya Qur'ani atavisimamia, maana walimu wa Qur'ani wawe na haki ya kufanya mazoezi hayo. Anakusudia kufanya uwezo alionao kwa ajili ya jimbo hili. Sasa moja katika kitu ambacho huwa nakisema ninapokwenda kwamba jamani, wanaokwenda kupiga kura ni nyinyi, na nyinyi ndio wenye uamuzi. Nyinyi ni wengi, lakini ni wengi kama tutakwenda kwenye kisanduku cha kura, na uamuzi wenu hauwezi kufutwa. Sasa si mimi huwa naonyesha kwa mfano, nipe kofia yangu, nipe kofia yangu. Mfano, nimeshakwenda mikutano miwili, nawaambia kwamba kila binadamu ana kauli mbili za maumbile. Ana kauli ya kusema nafanya, ana kauli ya kusema sifanyi. Kila binadamu. Sasa Babu Duni mnayemuona amejitambua hivyo kwamba kumbe uamuzi wa kufanya na kutokufanya ni wa Babu Duni mwenyewe. Huwa naonyesha mfano. Mmeona hii kofia yangu naivaa, aloamua avae kuvaa kofia Babu Duni, naivua. Aloamua avue kofia Babu Duni. Mkivaa hii waiteni askari 10, labda wanipige magongo. Kama sijataka mie kuivua haitoki hapa.
Uliomba kura zangu, ahadi nazo ulizibimi.
Yeah. Mumenielewa? Sasa wewe unanitizama Babu Duni, wewe ndio mwenye kauli ya mwisho unapokwenda kwenye kisanduku cha kura. Umepewa kikaratasi, huku kuna kijani, huku kuna zambarau. Ukishaishika ile karatasi, hebu kaa ufikiri, jamani, Nimekaa miaka 5 na njaa na warawari watatu ndani hawajaolewa. Mkwe wangu kanikimbia, watoto wamemaliza shule hawana kazi, bado niende tena miaka 5 na shida hizi. Unaitizama huku kijani huku zambarau, lizibe kijani kwa mkono. Ni wewe, sio mimi. Mimi nitakuwa kwetu Kisauni. Wewe ndio unayesema imenitosha miaka 60 ya shida. Juzi nilisema na leo narudia tena, sitaki kuwashambulia askari wenzangu wote hao, njaa tupu wote hao. Nimesema juzi na nasema tena, 2020 tulipiga kura ya siku mbili. Seif Idi akaona ataitumia siku ya kwanza kuiba kura, zikapigwa kura siku ya kwanza. Saa 8 mchana anapelekewa matokeo na askari, anaambia mheshimiwa, Sefu kesha tushinda. Siku ya kwanza kura za Maalim Seif nyingi. Kwa hivyo hawa wasikusumbueni kwa kusema kura siku mbili, hata ziwe siku 100. Wazanzibari wameichoka CCM, si suala la kura ya lini, si askari, si KMKM, si jeshi, si wafanyakazi wa serikali, wote wamechoka, wana njaa. Kwa hivyo ninachokwambieni watu wa Pangawe, twendeni mkapige kura, msiache kwenda kupiga kura. Kila ninapokwenda nawahimiza twendeni tukapige kura, msinune. Ukinuna shamba lako nguruwe watalimaliza. Hasira zenu kamalizeni kwenye kikaratasi. Ziba mkono, tizama kulia, ukiona zambarau wewe mwambie leo mtanitambua. Unakifunika, anakuuliza vipi, unaambia ndio, nimekutilia, ndio, kumbe ushamaliza. Tusifanye maskhara. Haya ni maisha yetu, lakini ni maisha ya kizazi kijacho. Miaka 60 iliyopita nilikuwa mdogo, leo mimi mtu mzima. Hao hao mnawaona hapo, waangalieni miaka 60 ijayo, maisha yao yatakuwaje? Maisha yao hayo wanategemea sisi tuliopo leo tunawatayarishia nini? Cha kuwatayarisha ni kuleta mabadiliko, na mabadiliko lazima yatokee, yatokee chini ya ACT Wazalendo. Kwa hivyo nawaomba nisiseme sana, sisi tunahitaji twende tukapige kura, na hapa nitawaita viongozi wenu ambao mwende mkawachague. Nashukuru mumekuja, mtawaona wote na wataomba kura kwenu. Asanteni kwa kiasi hicho. Nataka niwaite sasa.
Asanteni sana. Kwa jina naitwa Juma Khelef Omar, kama nilivyotambulishwa, nagombea nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Pangawe. Mheshimiwa, nimesimama kwa ajili ya kuomba kura zenu na niwahakikishie kwamba mimi nimegombea nafasi hii, siyo yule mbunge wa kwenda kusimama bungeni kila kinachopitishwa akasema ndio. Naomba kura zenu kwa ajili ya kwenda kuwatetea, kuhakikisha tunaenda kusimamia mikataba mibovu ya Wazanzibari iliyoingizwa bungeni, Na kuondosha yale maunyaunya yote ambayo yameingizwa bungeni kwa ajili ya kuikandamiza Zanzibar. Kwa ajili hiyo na kuomba kura zenu. Mtanipa kura zenu Wanapangawe? Mtanipa kura zenu? Asanteni sana.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi tuenjoy.
Asanteni sana kwa mashirikiano yenu. Sasa namita mwakilishi Bwana Omar Said Shabani.
Inuka kidogo mwakilishi ngurume, inuka kidogo jemedari wa kuone. Mwakilishi inuka ngurume, inuka kidogo angalau wa kuone. Inuka kidogo mwakilishi ngurume, inuka kidogo jemedari wa kuone. Mwakilishi inuka ngurume baba. Ameanzisha ligi kwa sapoti vijana, kafanya mambo mengi kila mtu ameona. Ule upepo unasiri umma, katoa
DJ na wewe una hamu kama sisi, lakini muda Ba Omar, bahati nzuri nimelazimika niseme kwa sababu namjua zaidi. Huyu Kichama ndo mwanasheria wetu, na kwa kiasi mwezi mmoja sasa vimondo anavyovitoa huko mahakamani ajua Mungu. Ni mtu mwenye uwezo, mwenye taaluma yake, na hivi sasa kwenye serikali hii inayomaliza alikuwa waziri wa biashara. Anaomba kura zenu ili apate nafasi kuingia tena baraza la wawakilishi. Alikuwa peke yake kule baraza la wawakilishi, lakini wanasheria wote wa CCM walikuwa wanalia. Kwa hivyo nategemea mtampa kura zenu zote ili akatuwakilishe. Mtampa muda hapa aseme malengo ya jimbo lake kwa niaba ya wenzake. Karibu.
ACT Wazalendo, safari safari safari, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Asante sana. Kwanza kwa sababu ya muda na kwa sababu leo tumezindua rasmi ni kampeni zetu na tumetaka Babu Duni aje atufungulie na tumempa muda wa kutosha ili atupe mwelekeo, na kwa sababu tutakuwa na mikutano mengine mikubwa kama hii miwili ukijumlisha na ule wa kitaifa mitatu, tutasema mengi sana, lakini mimi niseme kwa uchache. Mwenyekiti mstaafu Babu Duni, yote uliyoyasema, kwanza Wanapangawe tunakubaliana nayo. Tunakubaliana kwamba wakazi wa jimbo hili kwa muda mrefu wamebaguliwa kwenye suala la maendeleo. Katika awamu ambayo tunaambiwa kuna miradi mingi ya barabara za ndani, jimbo hili ambalo lina mwakilishi ambaye amefanya kazi Wizara ya Fedha kama naibu waziri wa fedha, ambaye yuko Ikulu, ameshindwa kulisemea jimbo hili kuleta barabara za ndani tofauti na wenziwe kwenye majimbo mengine. Wanapangawe, wakati nafanya kampeni za door to door, wameniambia wamekosea 2020 na wako tayari kurekebisha 2025 tarehe 29. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Babu Duni, wakati tunafanya kampeni za door to door, mimi na Wanapangawe tulikubaliana, tulisema kwa sababu CCM wanasema wao Oktoba 29 wanatiki, sisi Oktoba 29 kazi yetu itakuwa ni kuchinja.
enjoy. Piga makofi, piga makofi, mwakilishi wetu wafurahi.
Kama wao wana msemo wanasema miaka mitano tena, sisi tunasema mitano imetosha.
Mwakilishi wetu wafurahi. Piga makofi, piga makofi.
Tunakwenda kuwaongoza Wanapangawe kwenye maendeleo yanayogusa watu, maendeleo yanayowagusa watu, sio maendeleo yanayowagusa viongozi na familia zao na matumbo yao.
Tuna mipango mahususi ya kuhakikisha Wanapangawe wanapata ajira na wanatengenezewa fursa za ajira. Tuna mipango mahususi ya kuhakikisha Wanapangawe wanapata elimu iliyo bora na kupata fursa za elimu zilizo bora. Tuna mipango mahususi kuhakikisha Wanapangawe wanaishi kwa mshikamano na wanaunganika bila kujali itikadi zao. Tuna mipango mahususi ya kuwaletea Wanapangawe maendeleo ya kweli. Tumezieleza kwenye mipango yetu wakati tunakutana na tutaieleza kwenye mikutano tunayokutana nayo baadaye. Niseme tu la mwisho kwamba katika kampeni hizi wanasema tusiwajadili. Sisi tutawajadili kwa sababu wamepewa dhamana miaka 5, wamefeli. Wasitake tuwakalie kimya, tutawaonyesha walipofeli na tutawaonyesha sisi ambapo tutaenda kufanya tofauti na wao. Vijana wa jimbo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu, hawana ajira, wamebaguliwa kwenye ajira. Vijana wa jimbo hili wanabaguliwa hata kwenye hizo fursa zinazoitwa za mikopo au kuwezesha mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu, vijana wa jimbo hili na wajasiriamali na wakina mama wafanyabiashara wa jimbo hili, kama ambavyo umesema, tunaenda kufanya uchaguzi na tunaenda kuwapigia kura madiwani ili kukomesha tabia ya manispaa, tabia ya mabaraza la mji kuwasumbua wakina mama ntilie na wanaokaanga samaki na wanaouza chakula na kuwaharibia mitaji yao. Tunataka madiwani wetu wakafanye kazi hiyo. Sisi wawakilishi wao tutakwenda kuwasimamia hayo. Tutaenda kulinda haki zao, haki za kiraia, tutaenda kulinda haki zao za kikatiba. Tutaenda kuhakikisha kwamba wanapata huduma za uhakika za maji safi. Wamefeli CCM, walipora fursa ya kuongoza miaka 5 na walifeli, na sisi tunaenda kufanya tofauti. Tunaenda kuanzisha mfuko maalumu wa elimu wa jimbo, na huu utakuwa tofauti na mfuko wa maendeleo ya jimbo. Mfuko huu kazi yake itakuwa ni kusaidia Wanapangawe, wanafunzi wa Pangawe wanaotoka kwenye familia zenye kipato cha chini. Tunaenda kukomesha tabia ya kuwachangisha wazazi gharama za makambi ya wanafunzi kusoma. Tunaenda kukomesha tabia za kuwachangisha gharama za elimu wazazi zisizokuwa na msingi. Lakini kubwa zaidi, tunaenda kuhakikisha kwamba vijana wanaoishi katika jimbo la Pangawe waliomaliza kidato cha sita wanafunguliwa fursa za kupata scholarship kwenye vyuo vya ndani na vya nje ya nchi. Na tutafanya hivyo bila ya kuwabagua kwa itikadi zao au kwa nasaba zao. Na tunaposema tunafanya tofauti na wanaofanya CCM, sisi hatutawabagua. Kwa hiyo tunapokuja kuomba kwenu kura, tunawaomba wana ACT Wazalendo, tunawaomba wana CCM na walifeli, na sisi tunaenda kufanya tofauti. Tunaenda kuanzisha mfuko maalumu wa elimu wa jimbo, na huu utakuwa tofauti na mfuko wa maendeleo ya jimbo. Mfuko huu kazi yake itakuwa ni kusaidia Wanapangawe, wanafunzi wa Pangawe wanaotoka kwenye familia zenye kipato cha chini. Tunaenda kukomesha tabia ya kuwachangisha wazazi gharama za makambi ya wanafunzi kusoma. Tunaenda kukomesha tabia za kuwachangisha gharama za elimu wazazi zisizokuwa na msingi. Lakini kubwa zaidi, tunaenda kuhakikisha kwamba vijana wanaoishi katika jimbo la Pangawe waliomaliza kidato cha sita wanafunguliwa fursa za kupata scholarship kwenye vyuo vya ndani na vya nje ya nchi. Na tutafanya hivyo bila ya kuwabagua kwa itikadi zao au kwa nasaba zao. Na tunaposema tunafanya tofauti na wanaofanya CCM, sisi hatutawabagua.
Kwa hiyo tunapokuja kuomba kwenu kura, tunawaomba wana ACT Wazalendo, tunawaomba wana CCM mkatuchague. Sisi tunafahamu kwamba wana Chama cha Mapinduzi mmechoka na nyinyi mna njaa, mnanuka njaa kama mwenyekiti alivyosema, kama walivyonuka wengine. Tuchagueni ili tukakomboe, ili tukawaletee maendeleo. Na tunapoomba kura hizi, mimi kama mjumbe wa Baraza la Wawakilishi ambaye naomba kura zenu, lakini kama ndo tunapomwombea mbunge na madiwani, lakini kazi kubwa zaidi ndugu zangu, tunapokwenda tarehe 29 Oktoba, jambo la kwanza, na huo ndio uwe utaratibu ule wetu wa kuchinja, unaziba sura ya mrembo. Na babu, nikwambie kitu, wakati natembea door to door, kuna vijana walikuwa wanasema tutaziba sura ya mcute. Kwa hiyo kama tulivyokubaliana, tutaziba sura ya mrembo, tutachagua viongozi wa ACT. Kwa mwakilishi utachagua Omar Said Shabani, kwa mbunge utachagua Juma Hele, kwa madiwani utachagua Vuale Mkuu, Omar Hassan na Hamadi. Hao ndo madiwani wetu. Lakini kubwa zaidi, ili sisi tukafanye kazi na ahadi tunazoahidi, ni lazima muhakikishe tarehe 29 mnamchagua Othman Masoud Othman awe rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Furahi, piga makofi, piga makofi, wanachama wote wa enjoy.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana kuhakikisha Othman Masoud Othman anachaguliwa kwa kura nyingi na anaongoza kwa kura nyingi, ili tumstaafishe Dr. Mwinyi na tumwachie Othman Masoud Othman atujengee Zanzibar mpya yenye mamlaka kamili na yenye matumaini mapya katika ujenzi wa Zanzibar tuitakayo. Babu amesema hapa, tunapopigania haki ya Zanzibar tunawatizama vijana wadogo ambao wamekaa hapa, ambao wamepoteza matumaini, ambao wamepoteza matumaini ya nchi yao. Ikiwa sasa matumaini haya tuseme tukayakatisha, na tutayakatisha ikiwa tutawachagua Chama cha Mapinduzi tarehe 29. Tutakatisha matumaini ya watoto wetu, tutakatisha matumaini ya vijana wetu, lakini tutakatisha matumaini yetu wenyewe. Tunakubaliana kama tunaipumzisha CCM tarehe 29? Tunakubaliana kama tunaipumzisha CCM tarehe 29? Wangapi watampigia kura Othman Masoud Othman? Wanyoshe mikono.
Piga makofi, piga makofi, wanachama wote wa enjoy.
Tunyooshe mikono juu wale ambao wanaenda kumpigia Othman.
Piga makofi, piga makofi, mwakilishi wetu wa furaha.
DJ, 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 DJ. Tunyooshe mikono juu ambao wanaenda kumpigia Othman Masoud Othman. Tutampa kura Omo, tutampa kura Omo. Wangapi watampigia mwakilishi wa ACT Wazalendo katika jimbo la Pangawe? Wangapi watampigia madiwani wa ACT Wazalendo katika jimbo la Pangawe? Nimalizie kwa sababu nimebakisha dakika moja, nimalizie kama ambavyo mjomba amesema, kesho chuma cha pua mwamba kabisa, kiboko ya uchafu, Othman Masoud Othman atakuwepo Magomeni viwanja vya Zantex pale. Mpendae, samahani, atakuwepo Mpendae viwanja vya Zantex pale. Tunawaomba sana nyote mjitokeze kama ambavyo mmekuja kutuunga mkono kwenye jimbo la Pangawe, basi sote wanapangawe kesho twende tukamuunge mkono Othman Masoud Othman atakapokuwa ananguruma na kumwaga sera zilizo bora kabisa kwa maslahi ya nchi yetu. Sawa sawa, sawa sawa. Basi nimalizie kwa kuwashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmejitokeza, na kwa leo niwahakikishie wanapangawe wenzangu, mnawalaza watu na viatu. Leo mnawalaza watu na sasa tuwaambie kwamba mkutano unaokuja tutumie ule msemo wa mjomba, na bado na bado na waje na waje.
Asanteni sana, tunawashukuru sana, mrudi nyumbani salama na tukutane kesho viwanja vya Vertex tukamsikilize chuma cha pua. Tunawashukuru sana, mrudi salama nyumbani. Asanteni.
Wote waenjoy, piga makofi, piga makofi, mwakilishi wetu wafurahi. Piga makofi, piga makofi, wanachama wote waenjoy. Piga makofi, piga makofi, mwakilishi wetu wafurahi. Piga makofi, piga makofi, wanachama wote waenjoy. Piga makofi, piga makofi, mwakilishi wetu wafurahi.
Tunaomba tutulie, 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 tutulie kidogo, tuwape nafasi viongozi wetu waweze kuondoka.
Piga makofi, piga makofi, wanachama wote waenjoy.
Tuna utaratibu wetu tunaoufanya baada ya kumalizika kwa mkutano. Tunawaomba mutulie, tuwape nafasi kwanza viongozi wetu waondoke.
Piga makofi, piga makofi, mwakilishi wetu wafurahi. Piga makofi, piga makofi, wanachama wote waenjoy. Piga makofi, piga makofi, mwakilishi wetu wafurahi. Piga makofi, piga makofi, wanachama wote waenjoy.
This is
Chaguo la wananchi, chaguo letu ni wewe. Wewe ndo mwakilishi jimbo tumekupa wewe. Tayari tumehakiki kura zote zako wewe. Hatutaki wanafiki waje wakuchafulie. Omari baba, inuka kidogo angalau wakuone. Inuka kidogo mwakilishi ngurume. Inuka kidogo jemedari wakuone. Mwakilishi.
This is Dallas.